I'm going to read from 1 John chapter 4.
Ninakwenda kusoma katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza
Chapter 4
sura ile ya 4
and verse 8.
na ule mstari wa 8.
Inasema,
Sura ya 4 mstari wa 8 Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana
Sura.
sura ya 4 mstari wa 8.
yeye asiyependa hakumjua Mungu. This is the teaching of the Word of God.
Haya ndiyo mafundisho ya neno la Mungu.
As I said,
Kama nilivyokwisha kusema,
we don't follow religion.
hatufuati dini,
We follow a living God.
tunamfuata Mungu aliye hai, tunamfuata Yesu Kristo.
We follow Jesus Christ. Chapter 4, verse 8.
Sura ile ya 4 mstari wa 8
It says, yeye asiyependa hakumjua Mungu.
inasema
Sasa hakumjua ni wakati uliopita.
uliopita.
Basi ni tafsiri sio nzuri kwa Kiswahili.
Kwa Kimasai.
Inasema kwa Kigiriki, yeye asiyependa hamjui Mungu.
Kwa Kimasai nayo inatamka sana vizuri.
Which one?
Masai translation
Inatamka vizuri.
Is the same as English.
it's the same as English.
It's the present tense.
Kwa sababu inaongelea wakati wa sasa.
Kumbe. Dear. Yeye asiyependa hamjui Mungu.
Ore ilo lemenyorisho nemeyiolo Enkai.
Amu ore Enkai naa enyorrata.
Inatamka
Kwa maana Mungu ni pendo.
Ya, na hivyo hivyo ndio.
Hivyo hivyo.
So this is fundamental.
Hiyo ni mambo ya muhimu, ya lazima.
Mambo ya msingi kabisa. This writer, this Apostle John,
Huyu mwandishi, huyu mtume Paulo, mtume Yohana,
for him things are very clear.
kwake yeye mambo yalikuwa wazi kabisa.
Right or wrong.
Yalikuwa sawa au yamekosewa.
He that loves not knows not God,
Inasema yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni upendo.
for God is love. So if we are truly converted,
Sasa kama kweli tumeokolewa,
we will love, especially our brothers and sisters.
tutapenda hasa hasa ndugu.
In chapter 3, verse 14,
Katika sura ya 3 mstari wa 14 anasema pale,
he says, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani. So he says, we know, we know, we know we have passed from death to life.
kwa hiyo hapa anasema tunajua tumepita kutoka mauti hadi kwenye uzima.
How do we know this?
Tunajuaje sasa jambo hilo?
Why do we know this?
Kwa nini tunajua jambo hilo?
Because we believe in Jesus?
Kwa sababu tunamwamini Yesu.
Ah, much more than this.
Hiyo ni zaidi kuliko hayo.
Something has happened to change us.
Jambo fulani limetokea kutubadilisha sisi.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana tuwapenda ndugu.
Ndio.
This is how we know we have passed from death to life,
Hivi ndivyo tunavyojua kwamba tumeondoka kutoka kwenye mauti kwenda uzimani, kutoka katika giza kwenda katika nuru, kwa sababu tunapendana sisi kwa sisi.
from darkness into light, because we love one another. Something has happened.
Basi kitu fulani kimetokea.
It's wonderful.
Hiyo ni ajabu.
I like John.
Ninampenda Yohana, yeye yuko mzuri na yuko wazi.
It's nice and clear. In English we say,
Katika Kiingereza tunasema kwa ajili yake
for him, everything is black or white.
mambo yote yako wazi, meupe na meusi.
Do you say that in Kiswahili?
Black and white, everything is clear.
Ah, dear. And in verse 14,
Na katika ule mstari wa 14,
he that loves not his brother
yeye ambaye hampendi nduguye
abides in death.
anaishi katika kifo.
So, in verse 15,
Sasa ule mstari wa 15
he says, whoever hates his brother
inasema yeye anayemchukia, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
So this is how real our salvation has got to be.
Hivi ndivyo halisia wokovu wetu unapaswa kuwa.
So in verse 15 he says, if you hate your brother,
Kwa hiyo katika ule mstari wa 15 anasema ikiwa unamchukia ndugu yako, basi wewe ni muuaji na hauna uzima wa milele ndani yako.
you are a murderer, and you have not eternal life in you. But in verse 14, he goes further.
Lakini katika mstari wa 14 anaenda mbali zaidi.
He said, if you don't love your brother,
Inasema kama humtaki ndugu yako, humpendi ndugu yako.
no, if you don't. He doesn't say if you hate your brother.
Yeye hasemi kwamba ikiwa unamchukia ndugu yako.
In verse 14, he says, if you don't love him,
Mstari wa 14 unasema kama humpendi yeye,
you are abiding in death.
basi unakaa katika mauti.
Naomba ya kimataifa.
Okay, sawa. Mstari wa 14 na wa 15.
Yeah.
Sura ya 3 ile.
Sura ya 3, 14, 15.
Acha nisome.
Haya.
Hai.
Nejo ororei le Nkai, aikiyiolo yiok aajo kitupukutuo te keeya aajing emayian,
Bwana
aajing empuana amu kinyor ilalashera. Ore olemenyorisho etii atua keeya. Ore
Ore pooki.
He has problems in his own language.
olemenyorisho netii atua keeya. Ore pooki ng'ae oiba olalashe lenye naa olaarani. Niyiololo ntae aajo meetai olaarani omany enkishui nemeish atua ninye
Mwisho wa 15.
How much is he reading?
ina
Mwisho wa 15.
Amen.
Ni wazi.
Mmeelewa? Yes.
So, I don't know if you can translate this.
Sasa
We cannot be in a, he's saying we cannot be in a neutral position.
hapa anasema kwamba hatuwezi kuwa katika katikati ya mambo yote. Yaani huku ubaya na huku uzuri, huko neutral, huko katikati.
In the church here.
Hapa katika kanisa hapa.
It's no good if I say,
Si nzuri kama nasema
I don't hate him,
haitakuwa nzuri kama nasema simchukii yeye, lakini simpendi yeye.
but I don't love him. He says here, if I don't love you, I'm in death.
Hapa anasema kwamba kama sikupendi wewe, basi mimi naishi kwenye mauti.
See you, dear Jamani? That's what he's saying.
Hivyo ndivyo anavyosema.
We have to have the power of the love of God in us.
Tunapaswa kuwa na nguvu ya upendo wa Mungu ndani yetu.
This power has to be changing us.
Hiyo nguvu inapaswa kutubadilisha sisi.
And in verse 16,
Na ule mstari wa 16 sasa,
he says, hereby perceive we the love of God.
ule mstari wa 16 unasema kwamba katika hili tumelifahamu pendo.
La Mungu.
Katika hili tumelifahamu pendo la Mungu,
Because he laid down his life for us.
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu,
And we ought to lay down our lives for the brethren.
Sasa imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
This is the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu.
The Son of God
Mwana wa Mungu
came to serve us, not to rule over us, to serve us and to give his life for us.
alikuja kututumikia sisi, sio kututawala, bali kututumikia na kutoa maisha yake kwa ajili yetu.
And John says here,
Na Yohana anasema hapa,
because of the love of God in us,
kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani yetu
we are to lay down our lives for one another
tunapaswa kutoa maisha yetu kwa ajili ya kila ndugu
in the church here.
katika kanisa hapa.
Ujuzi huleta majivuno. Pendo linajenga. So for example,
Kwa hiyo kwa mfano,
if you love one another
kama mnapendana ninyi kwa ninyi hapa kwenye kanisa hili,
here in this church, you will build each other up.
utakuwa you will build each other.
You will build, utajenga,
Utamjenga, mtajengana, mtakuwa mnajengana.
mtajengana. Tutajengana sisi kwa sisi. This is the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu.
You do not need a wonderful speaker.
Humuhitaji mhubiri wa ajabu.
If you love one another with the love of God, you will be blessed.
Kama mnapendana ninyi kwa ninyi, kwa upendo ule wa Mungu, basi utabarikiwa.
You will be blessed.
Utabarikiwa.
You will grow in Christ.
Utakuwa ndani ya Yesu.
He says in Ephesians
Anasema katika Waefeso
chapter 4,
ile sura ya 4,
verse 15,
sura ya 4 mstari wa 15.
Paul writes a very long sentence,
Paulo pale anaandika mstari mrefu sana
and it's a bit difficult to follow.
na ni ngumu kidogo kuufuatilia.
I will read it, but I want to pick out just one thing.
Nitausoma lakini sitachukua kila kitu pale.
From verse 15 of chapter 4.
Kutoka ule mstari wa 15 sura ya 4.
Lakini tuishike kweli katika upendo. So it's not just enough to, what is it, tuishike kweli, to hold the truth.
Hapa si haitoshi tu kuishikilia upendo, ukweli.
Kweli, kweli, ukweli. You can have the truth,
Unaweza kupata ukweli
but you can beat someone with the truth.
lakini bado ukatumia ule ukweli kumpiga mtu mwingine.
Unaelewa? When I was, I don't know if I told this story yesterday.
Okay, you can tell again.
When I was at Maroroi,
Nilipokuwa niko Maroroi,
I made up a story.
niliwaambia hadithi.
There's Bwana Majivuno,
Kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Majivuno, na kisha mwingine naye akawa anaitwa Bwana Upole.
and the other one was Bwana Upole. And they were traveling,
Walikuwa wawili wanatembea
and they were approaching a city.
na wakawa wanaelekea kwenye mji.
And Bwana Majivuno said,
Yule Bwana Majivuno
"This is Morogoro."
akasema mji huu tunaoendea ni Morogoro.
Now Bwana Upole said, "Oh, I think it's Iringa."
Yule Bwana Upole akamjibu yule Bwana Majivuno kwamba lakini nafikiri huu ni Iringa.
Bwana Majivuno said,
Bwana Majivuno akamjibu tena akasema, wewe usiwe mjinga,
"Don't be silly. We are going towards Dar es Salaam.
hapa tunaelekea Dar es Salaam na hii sasa mji huu ni Morogoro, usiwe mjinga kiasi hicho.
This is Morogoro. Don't be so stupid." Bwana Upole said, "Oh, you might be right, my friend.
Bwana Upole yeye akajisemea akasema, oh, inawezekana unasema ukweli ndugu yangu,
I still think it looks like Iringa."
lakini bado nafikiria kama huu mji unafanana kama Iringa.
Bwana Majivuno starts to get angry.
Majivuno. Bwana Majivuno akaanza kukasirika.
Why are you disagreeing with me?
Kwa nini sasa hutaki kukubaliana na mimi?
You think I'm wrong?
Je, unafikiri mimi ni mwongo?
I have more experience than you.
Unafikiri mimi nimekosea?
I've been here many times.
Mimi nina uzoefu mkubwa, nimekaa hapa miaka mingi.
This is Morogoro.
Huu ni mji wa Morogoro.
Bwana Upole said, oh, I'm sorry.
Yeye Bwana Upole akajisemea. Akasema, oh, samahani.
Maybe you are right.
Yawezekana unasema ukweli.
But it looks like Iringa to me.
Lakini mji wenyewe nikiuona unafanana kama Iringa vile kwangu.
And now Bwana Majivuno gets angry and says, wewe ni mjinga, alimpiga.
Lakini Bwana Majivuno yeye akakasirika. Akasema wewe ni mjinga sana, akampiga.
Now which of the two
Sasa katika hawa
alikuwa na haki, alikuwa sawa?
wawili ni nani alikuwa yuko sawa?
Bwana Majivuno au Bwana Upole?
Je, ni kati ya Bwana Majivuno na Bwana Upole ni nani alikuwa anasema sawa?
Bwana Upole.
Sasa ndio. The truth was that the town was Morogoro.
Ukweli ilikuwa kwamba ule mji ni kweli kabisa ulikuwa ni mji wa Morogoro.
It's not enough to know the truth.
Lakini bado haitoshi tu kujua ule ukweli.
Paul says here, speaking the truth
Mtume Paulo anasema hapa, anasema mkisema ukweli kwa upendo.
in love. It's not enough to be right with your information.
Sasa haitoshi tu kuwa wewe haitoshi kuwa na haki au kuwa sawa kwa taarifa zako tu unazoleta.
You have to, lazima niwe tabia ya sawa, ya haki.
Lazima okay.
Unaelewa? Sio jambo la ujuzi, ni jambo la tabia yetu. So a husband might say to a wife,
Kwa hiyo sasa baba wa nyumba au mwanaume anaweza kumwambia mkewe,
he might lose patience
anaweza akapoteza uvumilivu na akaanza kumwambia mke wake kwa kukasirika sana.
and say to his wife, angrily, it says here, in this verse, you have to obey me.
Inasemwa hapo kwenye mstari huu kwamba lazima wewe unitii mimi kama mume wako.
Now obey me.
Basi hebu sasa nitii.
Unaelewa? Haifai.
Haiwezi kufaa.
Speaking the truth in love.
Kusema ukweli lakini uwe unasema katika upendo.
Here in the Kiswahili it says, lakini tuishike kweli katika upendo.
Na katika Biblia ya Kiswahili hapa inasema tuushike ukweli katika upendo.
Kwa Kiingereza, speaking the truth
Katika Kiingereza inasema ukisema ukweli
katika upendo.
katika upendo.
Na kukua hata tumfikie yeye katika yote. So we grow up in him, yes?
Kwa hiyo tunaendelea kukua katika yeye.
Katika Yesu. Where is it? Tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. So we speaking the truth in love,
Kwa hiyo tunasema ukweli katika upendo na kisha inatufanya tunabadilika.
we are changing from day to day, from week to week.
Tunabadilisha siku kwa siku, tunabadilika wiki kwa wiki.
If we choose love, every time we choose love, every time we choose Jesus the way,
Kama tunachagua upendo, kila wakati tunapochagua upendo, kila wakati tunapochagua Yesu katika njia, basi tunabadilika.
we change. Ni sheria. Every day we face choices.
Kila siku tunakabiliana na uchaguzi.
Little choices, all the time.
Uchaguzi mdogo mdogo, mdogo mdogo kila wakati.
Will I get angry?
Je, nitapata hasira mimi?
Will I get offended?
Je, nitakuwa nimechukizwa mimi?
Will I get self-pity?
Je, inawezekana mimi nitajihurumia mwenyewe?
And we make choices.
Na huwa tunafanya uchaguzi sisi wenyewe.
Things come to make us worry.
Mambo yanatujia, yanatutisha, na kisha tunafanya uchaguzi kila wakati.
We make choices all the time. Oh, every time. When we choose Jesus, the way of Jesus, the way of love, it has matokeo in us.
Kila wakati tunapomchagua Yesu, tunachagua njia ya Yesu, njia za upendo, inaleta matokeo katika maisha yetu.
Kila mara. If we choose the wrong thing,
Kama tunachagua mambo ambayo sio ya kweli, mambo mabaya,
it has its results in us.
nayo pia yanaleta matokeo ndani yetu, yanazaa matunda.
It bears fruit. Either good fruit of righteousness and love,
Inawezekana tunda zuri katika upendo,
Or other bad fruit.
au linaweza kuzaa tunda baya lingine.
So it is important, the little choices we are making.
Kwa hiyo ni muhimu sana uchaguzi mdogo mdogo tunaochagua wenyewe.
And that's why he says, speaking the truth in love, we grow, we are changing
Ndio maana hapa inasema mkizungumza kweli katika upendo huwa mnakuwa na mnabadilika, kubadilika kwake yeye Kristo katika mambo yote.
into him, into Christ, in all things. Katika yeye mwili wote. This is the church.
Hilo ndio kanisa sasa.
Ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Bwana asifiwe. Kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kumbe. He is saying
Hapa anasema kwamba sisi ni mwili, wote sisi ni washirika katika kanisa hili.
we are a body. We are all members in this church. We are members of the church, of the body of Christ.
Ni washirika wa kanisa, ni washirika wa kanisa ambao ni mwili wa Yesu,
And we are to work together.
na tunapaswa kufanya kazi pamoja.
And he says, every part is supplying something, giving something.
Na anasema kila sehemu inaleta kitu fulani katika umoja ule.
And as we love one another and lay our lives down for one another,
Na kadiri tunavyoendelea kupendana sisi kwa sisi na kuyaweka maisha yetu chini kwa ajili ya mtu mwingine,
anasema huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. The church, it builds itself
kanisa inajijenga yenyewe katika upendo.
in love. Bwana asifiwe. Ujuzi huleta majivuno tu. Dini huleta kifo, mauti. Love edifies.
Lakini upendo wenyewe
Inajenga.
inakujenga.
And this is the element which builds the church.
Na hii ndio dalili ya mambo yanayojenga kanisa,
The love of God in our hearts for one another.
ule upendo wa Mungu ndani yetu kwa ajili ya mtu mwingine.
Bwana asifiwe. Peter says,
Petro naye anasema,
again, I will be interested to see what the Swahili says.
okay.
Inanivuta kuona what the Swahili says.
Inanivutia, nataka kuona na Biblia ya Kiswahili inasemaje mstari hii ninayokwenda kusoma, kwa sababu inanivutia kuona inachosema
Kama if it follows the same as the English.
kama inaenda pamoja na ya Kiingereza.
Chapter 1 Peter chapter 1
Petro wa kwanza sura ya kwanza
and verse 22.
mstari wa 22.
Okay. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kwa Kigiriki, it says, love each other with red hot fire.
Kwa Kigiriki inasema pendane ninyi kwa nyinyi kwa ule moto unaowaka, moto mwekundu unaowaka. Nafikiri mnaonaga tukipikia kuni pale, moto ukiwa mwekundu kabisa, si ndio unachemsha kitu huo? Sasa huo.
So akina mama wanajua to make a fire.
Na ninyi wa mama mnajua kutengeneza moto,
And you know when it is the hottest.
na mnaujua moto ulipofikia kwamba sasa huu moto ni moto.
Si ndio? Moto sana.
And he is saying, love each other like this, with this hot, red hot, ya nyekundu.
Na hapa sasa anasema mpendane ninyi kwa ninyi kama namna hiyo. Na yani mpendane kwa namna hiyo, yani moto ule umekuwa mwekundu kabisa, upendo ufikie uwe wa moto mwekundu.
Love each other like this.
Mpendane ninyi kwa nyinyi namna hiyo.
Kumbe, ni changamoto.
It's different.
Love each other. In English it says fervently. Kwa Kiswahili jitahidini. Fervently, moyo wa moto. So Romans 5.
Kwa hiyo tukienda katika Warumi sura ya 5. Warumi ile sura ya 5
I will read from,
nitasoma kuanzia mstari,
all right, from verse 2.
nitaanza mstari wa pili.
Oh, no, I'll start from the beginning.
Basi au nianze mstari wa kwanza. Warumi 5 mstari wa kwanza.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itakayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia. Kumbe. I was reading this in Dar es Salaam,
Huko nilikuwa nasoma mistari hii kule Dar es Salaam.
in a Pentecostal church.
Nilikuwa kwenye kanisa la Kipentekoste
And I had a different mtafsiri.
na nikawa niko na mtafsiri sio Gondwe mwingine.
And the church, I don't know, there was about 100 people or more than 100 people.
Na lile kanisa lilikuwa limejaa watu zaidi ya 100.
And the interpreter interrupted me.
Yule mtafsiri wangu akaniingilia wakati nasema.
He said, the people don't like to hear about dhiki.
Akanibonyeza akasema, usihubiri habari ya dhiki kwa sababu Wakristo hapa hawapendi kusikia mambo ya dhiki.
Ni dini. Watu wanafuta dini.
Wanafuata
Wanafuata dini. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Bwana sifiwe. Hope doesn't make ashamed.
how?
Hope doesn't make us ashamed.
Matumaini hayatufanyi sisi tubadilike.
No, ashamed. I just read it.
Yeah.
It's not a badiliki.
Tuaibike.
How can hope?
Shame.
Nilisoma sasa hivi. Na tumaini halitaya
Haitayariki.
harishi. What does this mean?
Haitayariki, doesn't fear.
No tayarishi.
Haitayarishi.
Hapo Warumi ngapi?
Haitahayarishi.
Ina maana?
It doesn't fear. It doesn't make you worry.
Ndio.
Warumi 5 ngapi?
It doesn't make you worry.
5:5.
Kwa Kimasai?
Soma hata Kimasai. Warumi 5:5.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Mstari na tumaini kwa Kiswahili halitayarishi.
Harishi.
Na kwa Kimasai?
Ina maana nini? Kusumbua,
It doesn't make you worry.
Have they got it or not?
Hebu sema kwa Kimasai.
Nemitukuru yiok ilo siligi amu etu
Do you know there are too many words?
Ni mstari mmoja tu ule haitaharishi. Sema ile.
Yaani
Kwa Kimasai, kwa Kimasai. Kwa Kimasai haitaharishi.
Yaani hatutaaibika.
Hatuwezi kupata hofu ya kuaibika.
Neme hitukuru i ok ilo siligi.
Eh?
Imepata?
Sasa
Sasa tafsiri. Tafsiri nini inasema?
tafsiri kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Hilo tumaini halitufanyi sisi tuaibike.
Hii ni halisi. Kiswahili haifai.
I was trying to
Kimasai ni vile vile kama Kiingereza.
Kama
Okay.
Yeah, Kiswahili.
Hope.
Sio nzuri.
Hope doesn't make us ashamed.
Okay. Sasa tumaini halitufanyi sisi tuwe na tupate aibu, tuadhirike.
Amen.
Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Because the love of God is shed abroad in our hearts.
Kwa sababu damu ya Yesu imemwagikia ndani ya moyo yetu.
Because the love of God is shed abroad in our hearts.
Kwa sababu ya upendo wa Mungu umemwagiwa ndani ya mioyo yetu.
He says, we rejoice in tribulation.
Anasema hapa tunafurahia katika dhiki.
Because our hope is in God.
Kwa sababu matumaini yetu yako kwa Mungu.
The dhiki brings patience.
Na ile dhiki inatupa kuvumilia.
Inasema, saburi, kuvumilia. I trust you, Lord.
Ninakuamini, ninakutegemea Mungu.
I trust you, Lord. I trust you, Lord. I trust you, Lord.
Ninakutegemea Mungu.
And your trust will be blessed.
Ninakutegemea Mungu. Na ile kutegemea kwako itabarikiwa.
After in its time, God sends the blessing.
Katika wakati wake Mungu anapeleka jibu.
God sends the answer. And you have uzoefu, you have experience.
Na kisha unakuwa na uzoefu.
Amen.
We glory in tribulation
Tunamtukuza Mungu katika dhiki pia.
because dhiki brings patience.
Kwa sababu ile dhiki inatupatia kuvumilia.
And this patience brings experience.
Na uvumilivu huo inatupatia uzoefu.
The experience that God is faithful.
Na ule uzoefu kwamba Mungu ni mwaminifu.
And our hope is in Him.
Na kwa hiyo tumaini letu liko kwake yeye.
And this hope does not make us ashamed.
Na kwa hiyo tumaini lake halitufanyi
Amina.
If we trust God,
tupate aibu. Kama tunamwamini Mungu,
if we trust God in the dhiki,
kama tunamtegemea Mungu katika dhiki, hatuwezi kuwekwa kwenye aibu.
we will not be put to shame.
Kabisa. Amina.
Because the love of God is shed abroad in our hearts.
Kwa sababu ya upendo wa Mungu umeingia, umemwagika katika mioyo yetu.
Be filled with the Spirit.
Tujazwe Roho Mtakatifu.
Be filled with the Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Singing and making melody in your hearts to the Lord.
Imba nyimbo za Roho na tenzi.
Let the love of God be shed abroad in your hearts.
Achia upendo wa Mungu umwagiwe ndani ya mioyo yako.
And love one another.
Na pendaneni ninyi kwa ninyi.
Yes. Remember, Akina Mama, when you make the fire
Kumbukeni, unapotengeneza moto kule nyumbani mama, na unauona ule mwekundu, moto mwekundu na njano, ule ndivyo upendo wa Mungu unavyokuwa.
and you see the red and the yellow, this is the love of God to be in our hearts for one another.
Unapaswa kuwa moyoni mwetu kwa ajili ya kila mwenzetu.
Bwana asifiwe. Maisi sengai. Nale, nale, nale. Bwana asifiwe. Amina. I want to give you all a hug.
Ninapenda kuwabusu wote.
Nimemaliza.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini Bwana hajamaliza kazi yake ndani yetu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Amina.